Ya, karibu sana. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga na kama ilivyo ada yangu ni kukupa updates mbalimbali ambazo nakuwa nazipata kwa kipindi hiki cha kampeni kuelekea kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025 pale tarehe 29 Oktoba. Na leo bana, nimeona nikupe vitu ambavyo pengine unavijua au pengine huvijui, unatakiwa kuvijua au pengine vitakuongezea uelewa. Na sasa leo nataka nikupe mikoa 10 ya Tanzania yenye wapiga kura wengi zaidi wakati tukiwa tunaendelea na kampeni. Tumeona Chama cha Mapinduzi kimeshazindua kampeni zake, lakini vyama vingine pia vinaendelea na utaratibu wa kuzindua kampeni zao. Lakini leo nakupa mikoa 10 ambayo ina wapiga kura wengi Tanzania, na kama vyama vitaamua kuwekeza zaidi kwenye mikoa hii, basi vinaweza kuibuka na chochote. Anyways, mkoa wa 10 wenye wapiga kura wengi zaidi Tanzania, mkoa wa 10 wenye wapiga kura wengi zaidi Tanzania ni mkoa wa Mbeya. Mbeya una wapiga kura 1,427,681. Na mkoa wa Mbeya una majimbo ya uchaguzi 8. Ndio umeshika nambari 10. Lakini nambari 9 kuna mkoa wa Arusha kutoka kanda ya kaskazini. Kumbuka Mbeya imetoka kanda ya nyanda za juu kusini, Arusha imetoka kanda ya kaskazini ambao unashika nambari 9. Arusha una wapiga kura 1,530,908 na mkoa wa Arusha una majimbo ya uchaguzi 7. Mkoa unaofuata kwa maana ya nambari 8 ni mkoa wa Geita kutoka kanda ya Ziwa, ambapo mkoa wa Geita una wapiga kura 1,532,408, ambapo mkoa wa Geita wenyewe una majimbo ya uchaguzi 9. Ukitoa Geita, nambari 7 ni mkoa wa Tanga. Mkoa wa pili kutoka kanda ya kaskazini. Tanga una wapiga kura 1,633,039, ambapo mkoa wa Tanga wenyewe una majimbo ya uchaguzi 12. Na mkoa wa sita wenye wapiga kura wengi zaidi Tanzania ni mkoa wa Dodoma. Dodoma kutoka kanda ya kati wenyewe una wapiga kura 1,747,004 na una majimbo ya uchaguzi 11. Sasa kwenye top 5. Nataka kujua top 5 ni kina nani? Okay, nambari 5 mkoa wa Kagera kutoka kanda ya Ziwa unashika nambari 5 kwa wapiga kura wengi zaidi Tanzania, ambapo una wapiga kura 1,764,055 na una majimbo ya uchaguzi 9. Huo ni mkoa wa Kagera. Nambari 4. Nambari 4 ni mkoa wa Tabora. Tabora una wapiga kura 1,799,288 na una majimbo ya uchaguzi 12. Kwa mkoa wa Tabora wenyewe unashika nambari 4. Nambari 3 ni mkoa wa Morogoro. Morogoro una wapiga kura 2,114,052. Kwa hiyo Morogoro unashika nambari 3 na una majimbo ya uchaguzi 11. Nambari 2 Mwanza kutoka kanda ya Ziwa unashika nambari 2 kwa wapiga kura wengi zaidi Tanzania. Na mkoa wa Mwanza una wapiga kura 2,268,273. Mkoa wa Mwanza una majimbo ya uchaguzi 9. Kwa hiyo kama unawekeza vizuri kwa ndugu zangu Wasukuma kule, basi unaweza ukafanya chochote na kuondoka chochote kwenye kura za urais. Kwa hiyo Mwanza inashika nambari 2, lakini nambari 1 wa wapiga kura wengi zaidi Tanzania. Can you guess? Yeah, najua unaweza kuguess, lakini ngoja nikwambie. Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mkoa unaoongoza kwa wapiga kura wengi zaidi Tanzania, ambapo mkoa huu kwanza una majimbo ya uchaguzi 12. Na huu nitaupa kwa wenyewe kushika namba 1 nitakutajia majimbo ya uchaguzi 12, ambao kuna jimbo la Ubungo, jimbo la Kibamba, jimbo la Kinondoni, jimbo la Kawe, kuna jimbo la Temeke, kuna jimbo la Mbagala, kuna jimbo la Chamazi, kuna jimbo la Kigamboni, kuna jimbo la Segerea, kuna jimbo la Ukonga, na kuna jimbo la Kivule. Yanakamilika majimbo 12. Wenyewe una wapiga kura 4,420,912. Hilo ni jimbo la Dar es Salaam. Hakuna majimbo yote yanayofuata yameanzia kuanzia milioni 2 laki 2 na kwa maana kuanzia la pili, lakini Dar es Salaam lina 4,420,912, yani mara mbili ya jimbo linalofuata kwa wapiga kura wengi. Kwa hiyo kama una invest vizuri Dar es Salaam, ukaenda kuinvest vizuri Mwanza na hiyo mikoa mingine ambayo nimekutajia, maana yake wewe kama unataka hizo kura, basi unaweza ukafanya lolote kwenye kura za urais. Na ndio maana nimeona Chama cha Mapinduzi wameanzia kampeni, wamefungulia kampeni Dar es Salaam, wameenda Morogoro, ipo kwenye top 10. Mgombea mwenza siku ya pili ameenda Mwanza. Hizi kura wanazihitaji. Sasa wewe chama kingine ambaye unataka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, do you think hii mikoa itakufaa? Mimi nimekupa tip tu. Naitwa Nurdin Spesho Kabwanga, na hiki nilichokutajia hapa ni kutokana na chapisho lililopo kwenye website au kwenye tovuti ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Kwa hiyo INEC wao wameorodhesha hivi vitu na mimi nimekuchukulia, nimeziweka vizuri, nimekuletea. Endelea kunifuatilia kila siku au kila nitakapopata nafasi nitakapokuwa nakupa vitu, maana na vitu vingi sana mpaka uchaguzi utakapofika. Anyways, ni subscribe, ni follow, nifuatilie kupitia mitandao yangu yote ya kijamii, natumia jina la Spesho Kabwanga. Shukran sana.